Haki, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Yaani yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu juu ya mwili wake, ili tukiwa wafu kwa ajili ya dhambi tuwe hai kwa ajili ya haki, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Unaona? Yaani aliyofanya hayo Yesu alifanya sisi tusifanye. Unamkuta tu mtu yote kama Yesu alivyopigwa, kama kwa nini alipigwa sasa? Tuvumilieni, Yesu mwenyewe alivumilia. Sasa kwa nini alivumilia? Yesu alikuwa anajua kwamba hawa mabwana ni watawala, wamenyang'anywa utawala wao, ila mimi nakwenda nivumilie, nipigwe mpaka nimpokonye huyo jamaa utawala na mnyemelea. Kwa hiyo Yesu akafika pale ametulia tu, amejifanya kama hajui, anasema anamnyemelea, anapigwa pwa, ananyemelea, anasema nitakunyang'anya, ananyemelea, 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 anamnyemelea shetani, anavumilia. Sasa wewe unanyemelea nini? Na kuuliza wewe unanyemelea nini? Sikiliza vizuri. Hebu nikuonyeshe shetani Yesu alichokuwa ananyemelea. Ndio maana hata ilipotokea nafasi ya Yesu kusamehewa, akakataa kusamehewa. Pilato alimuuliza, je, mambo hayo wanayokushtaki ni kweli? Yesu akanyamaza kimya. Wewe kweli unatakiwa ufe, ukaambiwa ujieleze kwa ninavyokujua wewe. Kwa mimi ninavyokujua, kwa uzoefu wangu ninavyokuelewa, unatakiwa ufe. Ukaambia mama, hebu jieleze kidogo kwamba tukusamehe. Kwanza mzee, kwanza unielewe. Mzee, mimi nani? Kwanza ni vizuri uelewe. Mimi ni Mngoni wa Songea. Unajua kwa nini wanasema Wangoni? Kwa sababu Wangoni sisi kwetu ni watani wetu. Huwa tunapenda kusema wamekufa watu wanne na Mngoni mmoja. Usiseme ha. Kule kwetu mkiwa mnazika, kama mahala mnazika, mkichimba shimo kijijini kabisa, unakuta kuna Mngoni labda mmoja anaingia ndani ya shimo. Anasema hawaziki, hamziki hapa mpaka mpe baba yenu hela. Na anang'ang'ana. Wanambembeleza watu, jamani jamani, anasema Mngoni jamani, mtamtieni hela yake. Shilingi ngapi? 100,000 mpaka mtoe. Mpaka mtoe ndiye atoke. Kwa sababu ni watani, si utani wao utoka. Sasa wanasema umekutana na watu wangapi? Ah, nimekutana na watu wawili na Mngoni mmoja. Wanawatania hivyo Wangoni. Kwa hiyo ukisikia mimi nasema Wangoni kwa sababu ni rafiki zangu Wangoni wengi. Sawa sawa. Sasa Yesu huyu sasa ametumwa avumilie mpaka ampokonye shetani utawala. Unasikia eh? Anavumilia nini? Sikize vizuri, anavumilia nini? Yesu amekuja akimwangalia shetani ndani, anamwona. Lakini shetani anajua ni yeye au sio yeye. Shetani hakuwa na hakika, alikuwa amefumbwa fumbo. Ndio maana anamuuliza, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Ya, ana wasiwasi, huyu jamani yeye amefumbwa. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza wa kumfunga shetani asijue. Na ndio maana unapokuwa unakemea mapepo yanakwambia siri zingine yamesahau kwamba zile siri utazitumia kuyaharibu. Yanaweza hata kukwambia hii, yani huyu binti huyu ana karama ya kutajia hata na karama. Wakati wewe ulikuwa hata hujui ana karama ya kuimba. Unaona, sasa mimi nilikuwa hata sijui ana karama ya kuimba. Nyie ndio mmenisaidia. Yanasaidia kazi ya Bwana bila yenyewe kujua, na ndio laana yenyewe huwa inakuwaga hivyo. Sasa shetani anaweza kuwa ni yeye mwenyewe kweli, ikiwa ni mwana wa Mungu, ikiwa ni mwana wa Mungu, badili mawe kuwa mkate. Na Yesu hakubadili. Kwa hiyo huyu jamaa hakuthibitisha kwamba ni mwana wa Mungu. Sasa Yesu ametulia tu, anapigwa fye, fye. Lakini Yesu si ni binadamu? Roho ndio Mungu, mwili ni binadamu. Akapigwa fye, fye. Shetani anajua kwamba kama angekuwa Mungu mwenyewe ninayemjua, ukimchapa hivi, hey, aliwahi kutuma malaika wawili tu wakachoma mji mzima. Huyu jamaa atakuwa sio Mungu. Kama angekuwa Mungu mwenyewe ukimtemea hivi, mimi Bwana nimetoka mbinguni, tunakaaga naye kule, ni hatari. Alinitoa balu.